Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari hii tunayoileta mbele yenu ya ujumbe wa Dominika ya 12 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Ni Dominika ambayo basi itabeba ujumbe mzima wa juma hili kuanzia hiyo Dominika mpaka Jumamosi, ikitusaidia kutembea na Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Masomo yetu ya Dominika ni masomo matatu, ikichukua pamoja na Zaburi na Shangilio. Katika Injili ambapo ndiyo utimilifu wa Agano la Kale, Yesu tunamkuta pamoja na mitume wake wakisafiri kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Wakiwa wanaendelea na safari, basi inatokea dhoruba baharini. Mitume wanaanza kuhangaika, wanapata shida, lakini wanapogeuka wanamwona Yesu amelala shertini pembeni. Wanaanza kumwambia, Bwana, Bwana, wewe haikufai kitu, tunaangamia. Hauoni kwamba tunaangamia? Basi Yesu akainuka, akasimama, akakemea ile dhoruba, ikawa shwari. Na baada ya kuwa shwari wakashangaa, nini maana yake? Huyu ni nani mpaka anakemea hata dhoruba inatulia? Mpendwa mtazamaji, Dominika hii inatualika kutambua kwamba Mungu ndiye nguvu, Mungu ndiye asili, Mungu ndiye ukuu katika maisha yetu, mkuu katika asili ya viumbe vyote ambavyo yeye ameviumba. Na hivyo utimilifu wa ukuu wa Mungu unaonekana si tu katika kuituliza dhoruba, lakini kwamba yeye ndiye muumba, yeye ndiye ambaye ametukomboa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo sasa, baada ya kuona hofu ya hawa mitume, anawaalika wawe na imani. Kumbe ili kuweza kuutambua ukuu wa Mungu, ili kuweza kubaki katika kumtumainia Mungu, ni lazima tuwe na imani kwake. Na imani hii sisi tunadhihirisha wapi? Katika lile fumbo kubwa kabisa ambalo ndilo fumbo tunasema la uumbaji mpya. Na uumbaji huu mpya ni nini? Uumbaji mpya huu ndio umedhihirika katika Kristo Yesu kwa tukio la ufufuko. Pale Bwana wetu Yesu Kristo ambapo ameishi hapa duniani, baadaye katika kuelekea kilele cha maisha yake hapa duniani na kilele cha mpango wa Mungu, basi anatukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Hili ndio tukio kubwa ambalo sasa linadhihirisha ule ukamilifu wa ukuu wa Mungu, ule ukuu wa Mungu unaodhihirika katika kutupenda sisi na katika kutusaidia katika kupambana na nguvu za mwovu Shetani. Ndio maana sasa Kristo kwa kukemea ile dhoruba anatukumbusha sisi ile boti inayosafiri ni ishara ya kanisa ambalo sasa linasafiri, na bahari ni dunia ambamo kanisa lipo linasafiri kuelekea katika maisha ya umilele. Ndio maana sisi ni wasafiri, sisi ni kanisa linalosafiri. Kama kanisa linalosafiri, basi litakutana na dhoruba mbalimbali. Kama kanisa linalosafiri na linalomwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo katika umoja wa Roho Mtakatifu, daima litakutana na changamoto mbalimbali. Lakini nani aliye mbele yake? Ni nani aliye nyuma yake? Ni nani aliye juu yake? Ni nani anayelizunguka? Ni nani anayelisimamia kanisa? Ni Kristo Yesu. Kwa hiyo kumbe sisi tunaalikwa tusiogope, tusiwe na wasiwasi. Daima tunachotakiwa ni kukaza macho yetu na uso wetu kama gumegume, tukimtumainia Mungu, tukimwamini Mungu, tukijiweka kabisa chini yake. Na kwa njia hiyo tutakuwa salama katika kila mapito yetu, tutakuwa salama katika kile tunachokitenda, kwa sababu Bwana yu pamoja naye. Hata kama anaonekana amelala, hata kama anaonekana hatendi, Bwana yu pamoja nasi, anatusaidia daima.
Ndio maana wimbo wa mwanzo unatualika kutambua ile nguvu ya Mungu, kwamba Bwana ni nguvu ya watu wake, naye ni wokovu wa masia wake. Kwa hiyo tumkimbilie Bwana, tumtumainie Bwana, tumwamini Bwana katika maisha yetu, nasi tutabaki salama bila kuteteleka, bila kuwa na hofu, bila kuwa na wasiwasi. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.